Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومعلمنا وقدوة سلوكنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha Tarbiyatul Islamia, kipindi cha malezi ya Kiislamu, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji unayetutazama na unayetusikiliza kuweza kufahamu ni zipi tabia njema ambazo Muislamu anatakiwa ashikamane nazo na ni zipi tabia mbaya ambazo Muislamu anatakiwa ajiepushe nazo. Katika vipindi vilivyopita tulieleza maana ya tabia, maana ya tabia njema, tukaeleza malengo ya kuzungumza tabia njema kwamba ni kumkurubisha Muislamu kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mola wake, na kumfanya awe mcha Mungu, pamoja na kumweka vizuri baina yake na baina ya jamii inayomzunguka, ikiwa kama ni binadamu wenziwe au wanyama au yeye mwenyewe binafsi katika maisha yake. Leo insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akipenda, biaunihi subhana wa mannihi wa karamihi, tutaendelea moja kwa moja na kuangalia nguzo za akhlaqi. Kila kitu kina nguzo, nyumba ina nguzo, hata sala tunayoisali ina nguzo, kila kitu kinazo nyenzo ambazo kitu hicho kimesimamia kupitia nyenzo zile. Sasa na tabia njema, kama tabia njema kama ni nyumba, nyumba hii ya tabia njema imejengwa na nguzo nne. Anasema husnul khuluqi yaqumu ala arba'ati arkani. Tabia njema hizi yaqumu ala arba'ati arkani, inasimama juu ya nguzo nne. La yatasawwaru qiyamu saqahu illa alaiha, yani haiwezekani ikajengewa picha muundo wake ama ule umadhubuti wa kusimama kwake tabia hizi, tabia njema, isipokuwa kupitia hizi nguzo nne. Ili mtu tumuone, tumseme fulani ana tabia njema, fulani ni mtu mzuri, fulani ni mtu wa kupewa dhima, majukumu na wa kutegemewa, tunamtizama katika nguzo hizi nne katika tabia zake. Nguzo ya mwanzo ya kumtizama mtu katika tabia, tabia kama ni ibada, tabia njema kama ni ibada, tabia njema kama ni uhalisia wa mtu alivyo, tutamjua vipi kwamba huyu ni mtu mwenye tabia njema? Kupitia nguzo nne kubwa. Na ndani ya hizi nguzo nne ndo yanapatikana mambo mengine ya ziada madogo madogo, lakini hizi ndo nguzo kuu kubwa. Nguzo ya mwanzo as-sabru, ni subra. Nini maana subra? Tahammuluhu ala ihtimali wa kadhmi alghaidhi. Anasema asabru, nguzo ya mwanzo ni subra. Nini maana subra? Tahammuluhu ni kule yeye kuweza kuhimili, ala lihtimali, juu ya kuweza kustahimili, wa kadhmi lghaidhi, na juu ya kuweza kuzuia hasira zake. Mwenyezi Mungu anasema walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Ni wale ambao katika waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao na wanazuia hasira zao na wanawasamehe watu, na Mwenyezi Mungu anawapenda wema. Kwa hiyo tabia ya kuzuia, tabia ya kustahamili, yani ukazuia hasira, ile ni subra, ile ni subra. Subra inajengwa na mambo manne. Jambo la mwanzo katika mambo yanayojenga subra ni Kujitahidi katika kudumu katika taa ya Mwenyezi Mungu. Almudawamatu fi taati llahi subhanahu, ni kujitahidi katika kudumu katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile mtu katika kuzuia nafsi yake kubaki katika taa ya Mwenyezi Mungu, ile mtu kuiminya nafsi isiondoke katika taa ya Mwenyezi Mungu, hii ni kuilea nafsi katika subra. Yani hii ndo unajijenga wewe uwe na subira. Na nguzo ya pili inayojenga subra tunasema ni kuizuia nafsi ni kuizuia nafsi katika kuyaendea maasia ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mana'u nafsi an ma'siyati llahi Subhanahu wa Ta'ala, ni kuizuia nafsi katika kuyaendea maasia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kujitahidi kudumu katika taa, kujitahidi kujizuia katika kumuasi Mwenyezi Mungu, na vile vile nguzo ya tatu katika nguzo zinazojenga subra ni kustahamili katika masaibu ya kilimwengu ya kimaisha ya kawaida yanayokufika. Tahammuli fi masaibi alhaya, kustahamili katika masaibu ya dunia yanayokufika ya kawaida, yani chombo kimeharibika, chombo kimeibiwa, sijui nyumba imebomoka, sijui biashara umepata hasara. Yote hii ukatahamuli, ukastahimili, ukajua kwamba anayenipa ni yule ambaye aliyenipa ndo yule ambaye aliyechukua, na ukaimani kwamba, ukaamini kwamba Mwenyezi Mungu atakufanyia ta'widhi, yani mbadala mzuri. Hii ni katika mambo ambayo yanakujenga wewe na subira. Na katika jambo la nne ambalo ndo hapa limetajwa moja kwa moja ni kustahamili mazao ya tabia za wanadamu. Wanadamu wana tabia nyingi mbovu, mbaya, chafu, za kukera, za kukirihisha. Hizi tabia wewe unapokaa nao ukawa una sifa ya kustahamili, ukawa una sifa kuzifumbia macho, basi wewe ukiweza kuishi hivyo ndo tunasema wewe una subira. Kwa hiyo vipi tutamjua mtu mwenye subira? Kwa mambo manne. Jambo la mwanzo, tumuone huyu anadumu katika taa. Jambo la pili, tumuone huyu anajiepusha na maasia. Haiwezekani ukawa wewe unasali kisha kwenye mambo ya maasia hukosekani, umo na wewe umo, watu wakenda kwenye ngoma umo, kwenye kamari umo, sijui kwenye shangwe gani umo, ili mradi wewe hubagui, huchagui, kwenye kheri umo, kwenye shari umo. Kwa utaratibu huu hatuwezi kukwambia una subra, lakini tukikuona ama Muislamu akionekana anadumu katika taa na akionekana anajizuia kwenye maasia na akionekana kwamba linalomfika yeye yuko kulla yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Yeye anasema sema halitufiki isipokuwa lile ambalo ametupangia sisi Allah, yeye ndo mtawala wa mambo yetu na kwake yeye wanategemea waumini. Ikawa hii ndo maneno yake yanapomfika masaib, matatizo ya kimaisha, huwa haya ndo maneno yake yanapofikwa na shida mbalimbali au mitihani mbalimbali. Na vile vile anapoudhiwa na binadamu wenziwe anasema walkadhimina alghaidha walafina anin nasi. Huwa unampata anasema maneno yake huyu, anakwambia siku zote waumini ni wale ambao wanazuia hasira zao na wanawasamehe watu. Au utampata akishaudhiwa anasema tu idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na wanapozungumza na watu majahil, jahili mtu ambaye anayekosea njia yoyote, awe anajua kwamba ile njia anakosea au hajui kwamba kakosea njia, huyu ni jahil. Sasa yeye mtu huyu mwenye subira, qalu salama, huwa maneno yake yanakuwa ni amani. Kwa hiyo subra inajengwa na vitu hivyo vinne. Ndio shekhe akasema hapa tahammuluhu anil ihtimali wa kadhmi alghaidhi, ni vile wewe kuzijizuia na kustahimili na uwezo wa kutahamuli, yani kutahamuli kuyabeba mambo wa kadhmi alghaidhi, na kuzuia hasira zake, wa kafil adha, na kujizuia kutokana na kuwaudhi wengine, walhilmi walanatu warifqi, pamoja na upole na utulivu, pamoja na wepesi wa moyo, wa adami taishi, na kuepuka mtu kuwa kujifanya jabari au mkali au haambiliki au hapatanishiki, au yeye akeshamua ndo hilo hilo, hasikii lolote. Tabia hizi haziwezi kumjengea mtu kuwa na subra, bali subra inajengwa na mambo ambayo Yeye haya kwamba haya tuliyoyataja kwamba kujiepusha na kujifanya jabari, kuwa mpole, kuwa mwenye kuambilika, kujiepusha na kuwaudhi wengine, na kujiepusha na kukasirika na kustahimili matatizo. Haya ndo mambo ambayo yanayomjengea mtu subra, na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuambia katika Qur'ani aliposema, wal asri innal insana lafi khusri. Na hapa kwa zama za wakati wal asiri, hakika mwanadamu yupo katika hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale ambao walioamini na wakafanya vitendo vyema. Vitendo vyema, katika vitendo vyema vyao ni nini? Watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Katika vitendo vyao vyema ni kuhusiana kushikamana na haki. Katika nguzo za subra ni kushikamana na haki, kushikamana na taa. Watawasau bisabri, na wakahusiana kushikamana na subra. Kwa hiyo subra ni katika nguzo za tabia njema, na ili tuseme fulani ana tabia njema, tutamsubiri subra yake wakati anapokerwa, tutamsubiri subra yake wakati anapomtii Mwenyezi Mungu. Je, hachoki? Je, si mvivu wa kwenda kusali? Si mvivu wa kufanya ibada? Tutamsubiri hapo. Tutamsubiri subra yake wakati anapoyaona maasi. Je, ana pupa ya kuyaendea? Tutamsubiri subra yake wakati yanapomfika matatizo. Je, ana uwezo wa kustahimili? Na tutamsubiri subra yake wakati anapoudhiwa na watu. Na katika tabia ya pili miongoni mwa nguzo za tabia njema, al-iffatu. Al-iffatu maana yake nini? Tahammuluhu an ijtinabi ala ijtinabi arradhaili walqabaihi, ni ule uwezo wa mtu kujizuia na kujiweka mbali kutokana na mambo machafu na mambo mabaya. Arradhaili ni tabia zenye kuchukiza, walqabaihi ni tabia mbovu, mbaya, chafu. Kwa hiyo alifatu ni kujisafisha au kujitakasa au kujiweka mbali min qaulin, ayo matendo na yani zo tabia mbaya mbovu, min qaulin, katika qauli, wal fi'li, na katika fi'li, watahammuluhu ala alhayai, na vile vile kujizoesha mtu na kutahammuli, yani kuweza kutahammal, kustahimili, ala alhayai, juu ya kuwa na tabia ya haya. Wa huwa ra'su kullu khairin, na hiyo haya ndo kichwa cha kila jambo la khairi. Watamnauhu min alfahshai, na kujizuia na watamnauhu min alfahshai, na hiyo tabia ya haya akiwa nayo itamzuia kutokana na mambo machafu. Walbukhli, na kuwa mbakhili, walkadhbi, na uongo, walghibati, na kusengenya, wanamimati, walghibati, na kusengenya, wanamima. Annamima walghibati ni neno lenye maana ya moja, yani kusengenya pamoja na kusema watu, au annamima ni kufanya umbea. Annamima maana yake ni kufanya umbea, kuwachukia huku kayapeleka huku na huku kayaleta huku bila ya kutakiwa kufanya vile. Kwa hiyo alghiba ni kusengenya, wanamima ni kufanya umbea, yani kunakili habari za watu ambazo wewe hujatumwa. Sasa mtu anapokuwa ana tabia ya ifa, tunasema huyu ana tabia nzuri, yani anapokuwa kwamba yeye anajiweka mbali na tabia mbaya, mbovu, chafu, tabia ambazo Muislamu hataki kuwa nazo. Mfano mmekaa tena, yeye atataka watu wajue kwamba fulani yupo. Mfano nyinyi mmekaa mnazungumza, basi yeye ndo atakuja na vitu vya kukutoeni katika mazungumzo mazuri, labda afanye mambo ya uchepe ambao hauna maana, labda yeye maneno yake hayana heshima. Hizi zote ni kinyume na ifa. Na ifa zaidi inakwenda kwenye matusi pamoja na mambo ya zinaa. Ndio ifa inakwenda kwa matusi, nyimbo, zinaa, pamoja na mfano wa vitu kama hivyo, kukaa uchi, yani mtu akiwa hajistiri. Tunasema yote haya ni katika mambo ambayo mtu yanampelekea asiwe na ifa, yani kujizuia ama kuitakasa nafsi kutokana na tabia na maneno machafu. Kwa hiyo mtu tutamwangalia kwa na subra kwa kumtizama kwenye swala zima la ifa, yani kujisafisha ama kujizuia kutokana na mambo machafu pamoja na kauli mbaya. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa tunaendelea na darsa yetu hii ya tabia tarbiyatul islamia, leo tukiwa tunazungumza arkanul akhlaqi, nguzo za tabia njema.
Tumezungumza nguzo mbili kubwa. Nguzo ya mwanzo ni subra, tukasema ina subra yeye kama subra imejengwa na vitu vinne kama tulivyovitaja: kujitahidi kudumu katika taa, kujitahidi kujiepusha na maasi, kustahimili matatizo ya maisha pamoja na kustahimili na mazao ya tabia za wanadamu, yani tabia zao. Na jambo la pili tukasema ni ifa, ambayo ni kujizuia kutokana ama kujisafisha kutokana na tabia mbaya, chafu, mbovu, pamoja na maneno machafu na tabia za uzinifu na mfano wa vitu kama hivyo. Mpaka darsa iliyokuja, tuwe pamoja insha Allah katika kipindi kijacho kwa ajili ya kuona nguzo ya tatu na nguzo ya nne. Wa hadha wallahu ta'ala ala wa ahkam. Sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.